Ndio udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huu ambao tuliona hapa. Lakini ukichunguza huu udhu katika mambo ya msingi pia ya kuzingatia katika utiaji wa udhu, na haya ni muhimu sana kuyazingatia. Miongoni mwa hayo, kwanza, kuwa na nia wakati wa kutia udhu. Kuwa na nia wakati wa kutia udhu ni vitu vya msingi vya kuvizingatia. Wakati unatia udhu uwe na nia ya kutia udhu, kwa maana uwe una makusudio ndani ya moyo wako kwamba nafanya hivi, naosha hivi viungo, naosha viungo hivi, malengo ni kutia udhu na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe hivyo, isiyo kwamba unaenda zako tu umechukua zako kopo na maji unaanza kunawa nawa tu, lakini huna nia yote. Hapana, vipi hapa? Mimi nanawa tu. Nikawe hata kama utaosha viungo vya udhu mwanzo mwisho, lakini lengo lako ni kunawa nawa tu, nabakia ni kunawa. Lakini mpaka uwe na nia ya kuwa unatia udhu ndio udhu utakubali na utaingia udhu. Lakini pia vile vile katika vitu vya kuvizingatia mwanzo wa kutia udhu ni kusema bismillah. Mwanzo wa kutia udhu ni kusema bismillah. Wakati unaanza, anza bismillah, kisha unaanza kuosha viungo vya udhu. Unaanza na bismillah, alafu ndo unaanza kuosha viungo vya udhu. Na Mtume sallam anasema katika hadithi, la wudhua liman lam yadhkur ismallahi alayhi, hakuna udhu kwa yule ambaye hakulisoma jina la Allah au hakulitaja jina la Allah juu yake. Kwa maana hakuna ukamilifu wa udhu, udhu kamili ambao uliokidhi vigezo muda kwa mtu wake hajasoma jina la Allah mwanzo wake, hajataja jina la Allah mwanzo wake. Kwa hivyo katika mambo ya msingi katika kutia udhu ni kusema bismillah kabla ya kutia udhu. Yani unasema bismillah ndio unaanza kuosha viganja. Lakini kadhalika katika mambo ya msingi ya kuzingatia baada ya kusema bismillah, wewe utaanza tu kuosha viungo pasi na maneno mengine yoyote ya kuyasema. Kwa maana hakuna maneno yoyote ya kuyasema kwamba ukiosha kiganja labda kuna maneno fulani, ukiosha labda ukisukutua kuna maneno fulani, ukiosha uso kuna maneno fulani, ukiosha mikono kuna maneno fulani. La, hakuna maneno yoyote yaliyofundishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mwalimu wetu katika huu Uislamu. Baadhi ya watu wana maneno ambayo wameyatunga na wanayasema katika kila kiungo, lakini hayo wameyatunga watu, hayajatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi katika Uislamu tunaoyapokea na kuyakubali na kuyazingatia kwamba hayo ni dini, ni yale yanayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na si vinginevyo. Yakitoka kwa watu tu ambao si Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayazua na kuyabuni wao, basi hayo sisi hatutazingatia kuwa ni dini. Tutazingatia dini yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna watu wana maneno yao ya kuyasema, wanayasema, lakini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu atasema bismillah mwanzo. Baada ya kusema bismillah ataanza kutia udhu pasi na maneno mengine yote au adhkari nyingine zote za kuzisema. Na haya ndio wanayotaja wanaochuoni wa Kiislamu, maulama wa Kiislamu. Kisha atazungumza maneno mwisho baada ya kumaliza kutia udhu. Baada ya kumaliza kutia udhu atasema maneno yafuatayo, na haya ni muhimu sana kuyasema baada ya kutia udhu. Akishamaliza tayari kutia udhu wake, imekuja katika hadithi ya Umar ibn al-Khattabi radhiallahu ta'ala anhu, hadithi imepokea Imam Tirmidhi, imepokea Imam Muslim, ameitaja Imam Muslim hadithi nambari 234, al-Imam Tirmidhi na wengineo. Hadithi hii Umar ibn al-Khattab anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahad, hakuna miongoni mwenu nyinyi mtu yeyote, yatawadda, atakayetawadha, fayusbihu alwudhu'a, akawa ameeneza viungo vyake vya udhu vizuri, akakamilisha vizuri udhu wake. Thumma yaqul, kisha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akayasema haya maneno, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akayasema maneno haya Umar anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, illa futihat lahu abwabul jannati thamania, Isipokuwa itafunguliwa kwa ajili yake milango minane ya pepo. Yadkhulu min ayyiha shaa, aingie kupitia mlango wote anaotaka yeye. Yani mtu akimaliza kutia udhu alafu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, basi itafunguliwa milango minane kwa ajili yake, milango minane ya pepo, na ataambiwa aingie kwa mlango wowote anaotaka yeye. Kheri iliyoje kuyasema haya maneno baada ya udhu. Kwa hiyo ni maneno ya kuyahifadhi. Kama hujayahifadhi, yahifadhi maneno haya. Kila unapomaliza kutia udhu useme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maana ya haya maneno ashhadu, ninashuhudia, an la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, hali ya kuwa yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa ashhadu, na ninashuhudia mimi, anna Muhammadan, hakika Muhammadi, abduhu wa rasuluhu, ni mja wake Allah na ni mtume wake. Maneno hayo ukiyasema itafunguliwa milango minane ya pepo na utaambiwa uingie kwa mlango unaotakayo. Pia inafaa kuongeza haya maneno, imekuja katika baadhi ya hadithi pia mtu ataongeza maneno Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Maneno haya inafaa kuongeza, lakini pia ikiwa hata kama ataishia hapo sawa tu pia, lakini kama ataongeza na maneno haya pia ni vizuri. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Allahumma ja'alni, ewe Allah nijalie mimi, minat tawwabin, kuwa miongoni mwa wale wenye kutubia, waj'alni minal mutatahhirin, na unijalie mimi kuwa miongoni mwa wenye kujitoharisha, ambao wametoharisha, wanajitoharisha na wakasafika vizuri, nijalie kuwa katika hao. Haya ni katika mambo ya msingi ya muhimu ya kuyazingatia katika swala zima la utiaji wa udhu. Zingatia vizuri haya, lakini pia vile vile katika mambo ya msingi ya kuyazingatia wakati wa kuosha hivyo viungo tulivyovitaja vya udhu ni kufuatanisha, lakini pia vile vile kufanya mpangilio. Kwa maana kufuatanisha, ukianza kutia udhu, umeshaweka nia ya udhu, ukaanza kutia udhu, basi tia udhu, endelea na udhu, siwe unatia udhu mara unaacha unafanya jambo lingine kwanza, unakuja unaendelea tena kutia udhu. Yani umeosha mathalan, umefika usoni ukaacha kwanza, huyo anaenda kupokea simu, huyo ongea huko, ukishatoka hapo waja waendelea na mikononi, waendelea mbele. La, haifai kufanya namna hiyo. Mtu akishaanza kutia udhu hakikisha anamaliza, kisha anaenda kufanya jambo lingine. Lakini pia vile vile kufanya kwa mpangilio, kwa maana unaanza viganja, unafuata sukutua, kupandisha maji puani, kufuata kuosha uso, mikono, kisha kupangusa kichwa, kisha ukitoka hapo wapangusa masikio, kisha osha miguu. Yaani unaenda kwa mpangilio huu ambao uliotajwa, na haitafaa mtu kufanya tofauti, mara kaanza mkono, mara karudi usoni, mara kaenda huku, la, afatishe utaratibu. Haya ni miongoni mwa mambo ya msingi ya kuyazingatia katika utiaji wa udhu. Kufikia hapa, nadhani darasa ya leo itakuwa imeeleweka. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awabariki na awalipe kila la kheri na ajalie haya tunayoyataja na kuyasoma yawe na athari kwenu na myatendee kazi, na hatimaye iwe ni sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Barakallahu fikum.